Jumba jipya la makumbusho la historia na utamaduni wa Marekani wenye asili ya Kiafrika hatimaye linafunguliwa rasmi Jumamosi tarehe 24 Septemba. Jumba hilo lililoidhinishwa kujengwa kutokana na sheria iliyotiwa saini na rais wa zamani George W. Bush linafunguliwa na Rais Barack Obama kwenye uwanja maarufu wa Washington Mall. Mhifadhi wa makumbusho Lonnie Bunch wa tatu anasema
What we want is a museum that uses the past to help you understand the world you live in.
Kile tunachotaka ni jumba la makumbusho ambalo linatumia matukio ya zamani ili kusaidia ufahamu dunia unayoishi.
If you look back, you suddenly see that even in
hilo ndilo jengo kuu la jumba la makumbusho la Smithsonian la historia na utamaduni wa Marekani wenye asili ya Kiafrika hapa Marekani.
this is your story, regardless of who you are. That this is the story that tells you about your own family, your own family's struggle of freedom or citizenship.
Hii ni hadithi inayokuhusu bila ya kujali wewe ni nani. Hii ni hadithi inayokueleza kuhusu familia yako binafsi, vita vya familia yako, kujipatia uhuru au uraia.
Kiongozi mwanaharakati wa haki za kiraia Jesse Jackson anasema
It reshuffles the deck of American history.
Ni kuchanga upya karata za historia ya Marekani, ni mapinduzi.
It's revolutionary. America,
hadithi inaanza kwa biashara ya kimataifa ya utumwa iliyowaleta kwa nguvu wa Afrika kupitia safari ndefu na ya kikatili, anasema Jackson.
we built the country, and we were enslaved for 246 years, which means that we were enslaved longer than we have been free.
Tulijenga nchi hii na tulikuwa watumwa kwa miaka 246, hiyo ikimaanisha tulikuwa watumwa kwa muda mrefu kuliko tulivyo huru.
Katika jumba hilo kuna kibanda kidogo cha mtumwa, inaaminika kilijengwa miaka 1800. Nancy Bracco wa taasisi ya Smithsonian anasema
It would have been pretty unbearable living within this cabin because the outside boards were whitewashed.
Huenda ilikuwa vigumu kabisa kuishi ndani ya kibanda hichi. Ikiwa umetembelea huko South Carolina, utafahamu huko South Carolina ni maeneo yaliyojaa mbu na vijidudu.
It looked good on the outside. On the inside, it was completely unfinished. If you've ever been down to the South Carolina Low Country,
Kuna joto jingi. Tulipochukua kibanda, nyoka walijitokeza kutoka ndani.
maonyesho yanakumbusha pia enzi za zamani wakati kulikuwa na ubaguzi wa rangi hapa nchini kufuatana na sheria ya Jim Crow iliyowatenganisha wazungu na watu weusi. Richard Currin, naibu waziri wa utamaduni, anasema
During that era of segregation, if you were white, you bought your ticket, you walked into this rail car, you sat in the white section.
Ikiwa ulikuwa mzungu, unanunua tiketi yako, unaleta katika treni hii na unakaa sehemu ya watu weupe, na ikiwa ni Marekani mwenye asili ya Kiafrika, unakaa nyuma ya sehemu ya watu weusi.
And if you were African American, you sat in the other section. It was part of a whole system of Jim Crow laws of segregation, mainly in the South of the United States.
Sehemu ya wazungu ilikuwa nzuri zaidi kuliko ile ya weusi.
maonyesho yamepangwa pia kutoa hadithi ya enzi ya kutetea haki za kiraia miaka 1960. Kuna sehemu kamili iliyotengwa kwa ajili ya usanii na michezo hadi pale watu wa rangi na makabila yote walipo hatimaye ruhusiwa kushiriki kwa usawa. Lakini vita vya haki vya kiraia havikuwahusu watu weusi pekee, anasema John Franklin wa taasisi ya Smithsonian.
Wanted to say that African Americans' search for equality has assisted other groups seeking equality, such as women, children.
Za Kiafrika walifungua njia kupitia mikakati yao kusaidia makundi ya watu wengine kupigania usawa.
Jumba hilo la makumbusho linamulika sehemu ya historia ya Marekani iliyotengwa na kutopatiwa umuhimu mkubwa. Abdu Shakur Abud, Sauti ya Amerika, Washington.